Wito umetolewa kwa jamii kudumisha nafasi ya mwanamke huku wakitakiwa kupata nafasi za uongozi. Kulingana na mafunzo ya kidini yaliyotolewa na wasomi kutoka chuo cha Al Azhar huko Misri, thamani ya mwanamke katika jamii ni muhimu sana na lazima apigwe jeki.
Nafasi ya mwanamke katika dini ya Kiislamu imekuwa katika darubini kwa muda mrefu. Baadhi ya itikadi za jamii zimempa kiti cha nyuma katika maamuzi yanayomguzia mwanamke asiwe na la kusema. Lakini sasa masomo mapya yanayoambatana na mitindo ya dunia yanabadilisha mtazamo huo. Chuo Kikuu cha Al Azhar kutoka Misri kupitia wasomi wake ambao wamo ziarani nchini wanashirikiana na misikiti katika maeneo tofauti kuandaa masomo yanayolenga kubadilisha mtazamo wa kijamii kijumla kuhusu mwanamke.
Elimu kwa mtoto wa kike inatakikana asome sawa sawa kama anavyosoma kijana mwanamume na mwanamke asome. Tunahitaji msomi wa kike na msomi wa kiume, daktari wa kike na daktari wa kiume, injinia mwanamke mwanamume, wote katika kila nyanja mwanamke anatakikana vile vile.
Katika mojawapo wa masomo waliotoa katika msikiti wa Riyadha, kaunti ya Lamu, wasomi hawa wa Al Azhar walisisitiza kuwa nafasi ya mwanamke lazima ienziwe.
Kwa hivyo, lakini mwanamke aruhusiwa nyanda zozote kwa heshima, kwa kujifunika, kwa kujistiri, hata ikiwa ni Qur'ani. Ikiwa hana heshima mwanamke, huwezi kumfundisha Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu kitakatifu kwetu.
Mwanamke amepawa nafasi ya elimu, amepawa nafasi ya kuwa kiongozi, lakini ile uongozi iwe ni uongozi wa jamii.
Hata hivyo, kuna kizuizi kuhusu kuwapa nafasi za uongozi katika misikiti, huku viongozi wa kidini wakisema wazo hilo haliambatani na masomo ya Quran.
Na kuna uongozi wa juu ya Uislamu kama kiongozi cha Kiislamu pia hakatazwi, lakini kutawalia hukumu kama muamuzi, kama hakimu kwa mambo ya Kiislamu haikupatikana kuanzia uanze Uislamu.
Kwenye kikao hicho, mwito umetolewa kwa Waislamu kupokea chanjo ya korona. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.